Pameandikwa nini? Kokote utakakoenda, nyumbani ndio kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. We want to do something for our land. Tuseme kitu kwa ajili ya taifa letu. Atamani kuwa tunaomba tunaposikia tetesi, tunapaswa sisi kutokea Sayuni tutengeneze sheria ambayo inapaswa kucontrol our physical. Tusisubiri watu waende kuroga huko afu tuone sijui watu wanaroga roga. Kama Mungu akikukomboa wewe bado utarudi kwenye nchi ambayo kuna watu wamesema sema vitu vya ajabu. So we want to pray for our land. Ni kama mnaniangalia tu, amina. Mbona kama mnitii moyo? Tunapoanza kuzungumzia taifa ni vitu sensitive. Hupaswi kuchukulia kawaida, yani unapaswa kufurahia kwa sababu kama Roho Mtakatifu anatupa kuombea taifa, maana yake anatupenda sana na anatamani kupitisha vitu fulani fulani. And every nation joining us from different parts of the world, if you are blessed because we are Tanzanians, you have to pray for us. I know Kenyans are watching us, Burundi, Rwanda, Congo, a lot of people in Saudi Arabia, Dubai, mnatuangalia saa hii, Ujerumani, US, Europe. Kama Mungu amekubariki kupitia nyimbo za Dr. Ipyana, Dr. Ipyana anatoka Tanzania. So if you pray for this land, but the Bible says pray for the peace of Jerusalem, because the prosperity of Jerusalem unakuwa na prosper na wewe. Bwana Yesu asifiwe. So we're gonna do this song. Tunaona hapa East African Community. Naomba bendera ya Israeli ikae katikati. Hiyo bendera ya Israeli ikae kati. Tunaunganisha the region of East Africa, Africa and the land of Jerusalem. Radicals tu balada. Nimeshaanza kuona utukufu wa Mungu unaifunika taifa kwa namna tofauti. Tuna viongozi hapa, ni viongozi wa kisiasa au viongozi wa taasisi wako hapa. Natamani niwaone. Jonathan Ndali, naomba uje usimame tu hapa. Tuna viongozi hapa ambao yamkini wewe ni mkuu wa chuo au ni mkuu wa taasisi fulani. Sogea tu mbele usimame tu hapo. Kwa kusimama kwako uweponi. Ria Bahaza, asante sana. Kwa kusimama, we want to influence, because one of the mountain of influence ni politics. Sorry. Because one of the mountain of influence ambayo shetani anaikimbilia for wapendwa wanakuona wanaiona isiyopoa fresh ni politics. I'm not into politics, but I'm an apostle ambaye napaswa kudeclare the will of God on planet Earth, kitokee kinachopaswa kutokea. Na kama kuna maapostle in the marketplace in politics, niko tayari hapa kuwa equip katika jina la Yesu. Ndo waende wakiendanga. Sio mnanisoma? Mnanifahamu? Muende mkiendanga na mkienda huko nimewaambia beholding is intentional. Vile vile lazima uwe intentional, lazima uperpetuate the will of God kwenye position Mungu anakupa. Acheni mambo ya ushamba ushamba. Kuna watu wamepelekwa huko wana agenda, wanapitisha vitu vya kwao. Pitisha agenda ya Mungu, mfalme wa utukufu. Na hapa hatuombei tu mambo ya serikali, tunaombea watu wote ambao wako kwenye business. Be intentional about your God. Tunaombea watu madaktari kama mimi, na mimi mwenyewe nataka nirudi kwenye udaktari ili sasa nifanye kwa sababu naona kama vitu haviendi vizuri. Unarudi huko alafu tupasue tupige na kwa jina la Yesu hapo. So madaktari kaeni kwenye nafasi yenu, walimu kaeni nafasi yenu. Huko shuleni wameandika vitabu vichafu vinaharibu watoto wenu. Kaeni kwenye nafasi yenu. Kwa unapoombea taifa usione tu rais pale, usimuone. Unapoombea taifa unaombea na yule mwalimu ambaye amekuwa intoxicated na uchafu na watu wabaya wamemuingizia madoki mabaya kwamba fundisha watoto hivi, na hayo madini mabaya ambayo ambaye fundisha watoto hivi. You're praying for your life. Unaombea vitu vingi ambavyo vinaathiri day to day activities za maisha yako. Vinaathiri uchumi wako, vinaathiri afya yako.
Wengine wamewachoma sindano za ajabu huko. Kuna kesi nyingi. Mama mmoja akaniambia, "Dokta, kwa nini wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa nini kuna miscarriage za ovyo ovyo sana siku hizi? Why? What is happening? Mbona vitu kila siku tu bed rest, bed rest?" So tunaposema tunaomba, tunaomba vizuri. Yaani omba kama wewe uko kwenye sekta afya, pasua kwamba isipitishe hiyo Food and Drug Authority isipitishe vitu vya ajabu viingie nchini kwetu afu viwasababisha watoto wasizaliwe. Mahormonal imbalance yako ovyo ovyo. Tunapiga pawa huko, kumbe ni makemiko ya huko. Sio kama mnanielewa jamani. So hatuombei tu hapa, tunaombea, yani, kamata kwenye taasisi ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na Pastor Joel hapa amechukua cover ya pastor, huyu ni pastor wangu, pastor assistant church kwetu ambao mfahamu. So niko well covered hapa. Kwa nikaongea naongea na authority, nimetumwa. Bwana Yesu asifiwe. So na wewe uko, pasua miamba yako, tuombee this land, lakini ombea East African Community, ombea wherever is happening kwenye saa yetu Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ibariki Afrika. Kosi hekima. Ndio Mungu tunayokuomba. Yei nchi ni ngao. Mwambie Mungu. Tell him, tell him. Mungu ibariki Tanzania. And this is our prayer. Dumisha uhuru wa kweli wake kwa waume, kusiwe na ushoga. Kariamahanderereba. Hey. Mungu ibariki Tanzania, our land. Declare. Ibariki Tanzania. Declare. I declare the blessing upon this land. Yeah. I am to bury. We are the sons of this land. Nena mbele za Mungu, tangaza baraka juu ya taifa lako kwa jina la Yesu Kristo.